Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana kupitia Msela TV, wewe mdau mkubwa kabisa wa michezo. Tunaendelea kukupa kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Leo Ligi Kuu Tanzania Bara tena inaendelea kama kawaida kukiwasha mpaka pale ambapo dabi ya Kariakoo itakapopigwa. Je, leo ni nani na nani? Yes, leo Yanga anamkaribisha Mbao FC kutoka jijini Mwanza saa 1 hii hapa ya usiku ambapo anakipiga katika uwanja wa Taifa na vikosi viwili tayari vyote vimeshatoka. Tukianza na kikosi cha Mbao FC ambaye anaanza leo ni Rahimu Abdalla, namba 2 ni Abdulrahman Saidi, namba 3 ni Makiada Makolo, namba 4 ni Hussein Abdalla, namba 5 ni Babilas Chitembe, namba 6 ni Rajab Rashidi, namba 7 ni Musa Haji Gabi, namba 8 ni Omar Wine, namba 9 ni Andaki Robert, namba 10 ni Waziri Junior na namba 11 ni Herbert Lukindo. Lakini substitution wachezaji wa akiba pale yupo nani? Yupo Abdalla Makangana, yupo Omar Charles, yupo Pascal Frank, yupo Emmanuel Charles, yupo Haji Juma, yupo Abdul Karim Segeja pamoja na Jordan John ndio ambao wanaanzia benchi. Lakini kikosi cha Yanga kinachoanza leo ni Faruk Shikalo namba 1, namba 2 ni Juma Abdul, namba 3 ni Adeyun Saleh, namba 4 ni Lamine Moro, namba 5 ni Kelvin Yondan, namba 6 ni Papy Tshishimbi, namba 7 ni Mohamed Isa Banka, namba 8 ni Faisal Salum Toto, namba 9 ni David Molinga baada ya kutoonekana kwa muda mrefu, Mrisho Ngassa namba 10 pia naye baada ya kutoonekana kwa muda mrefu, pamoja na Patrick Sibomana. Hawa ndio ambao wanaanza leo katika kikosi cha kwanza. Lakini benchi pale anaanza Metacha Mnata, Morrison anaanzia benchi, Tarek Saif Mapinduzi Balama, Deus Kaseke, Saidi Jumaa Makapu pamoja na Ali Mtoni ndio ambao wanaanzia benchi katika mechi hii hapa hivi, baada ya ushindi wa mechi iliyoisha kutoka kwa timu ya Mahina Mwanza Tanzania Alliance FC. Je, leo wataweza kushinda tena ushindi wa pili mfululizo wakati wa kuelekea dabi? Lakini je, Mbao FC baada ya kuonekana kufungwa fungwa mara kibao, je, leo watakuja kuamkia kwa Yanga? Usiache kusubscribe kwa sababu matokeo yote unayapata hapa ndani ya muda mwafaka, yani pale linapotokea goli basi unaweza kulipata hapa hapa na si sehemu nyingine. Usiache kusubscribe, like na comment. Asante na karibu.